Una whatever it is that God has given you. Huyo alikuwa amepewa mtoto, but aliendelea kulala vile analalanga akiwa single, akiwa peke yake, Akaua mtoto wake.
Yake. Imagine.
Hello viewers, once again, welcome to the Let It Out show. Here we tell you that the show is about anything and everything, and it is also for all of us. Now, our guest today wants to interview me, and she wants to know the origin of the Let It Out show. She wants to know why this show, why it's called the Let It Out, and what it's about, and who can come to it and all that. Well, so I give her the platform to interview me because we always say this show is for everybody. You want to interview me? You're welcome. I can interview you too, or you can interview me. Anyway it goes, it's for all of us. So thank you. Subscribe, subscribe, comment, like, share. Please support this show. It's for all of us. One day you will find that you need it. You need to come right here and let it out. So please do support us, support this show, support it. It's your show. And our guest here today, she is Lucy Nyawira wa Kamotho, and we're ready for her to find out, and she wants to hear more what we're about. So welcome, subscribe.
Hello fam, ni mimi wenyu Nyawira wa Kamotho. Najua guys mnashangaa niko wapi. Yes, na unaona venye ni usiku, so najua watu wanashangaa, we huku kwenye niko kunakaa kwa malkia, niko wapi? So guys, today I just want to surprise you with one of my very best friend, but today she's a guest. Yes, na kwenye niko mbali sana na kwenye ninaishi, hata ninasema we huku ndio ninalala leo. Yes, so guys, before ni muintroduce, I just want to say two to three, two three things. Juzi mimi unajua I don't follow, mimi by the way mimi nitawaambia na si kiburi, si I don't follow channels mob sana juu because one thing nakuanga so busy, so hata kuingia online maybe niangalie 1 2 3 hapa watu wanasema nini na kule na kule, na mnajua tena nimeingia hii maneno ya government sana, so nimekuwa hapa kule hapa kule. So guys, nikiwa tu kwa channel nikabambika na one of the channel, na sijui kama ni mention, inaitwa Let It Out Show. We watu wa ministry mnanisikia na mnajuanga Ministry of Hope inamaanisha it is whereby we give hope, eh? Na anything that nawaambia naletanga kwa hii meza ni kitu ya one step from. Nikashangaa hii channel ya Let It Out Show na hata ijakaa imeanza a month ago. So nikajiuliza huyu madam anafanya kazi smart sana, kazi ambayo mimi mwenyewe hata nilishangaa. I just called the woman nikamwambia, hey, mimi nasikia nikuje kwa channel yako because imeniguza kulingana na zile life story unaleta, also unaleta one of our bishops there, unaleta pastors there, unaleta watu wana Let It Out show. Si hata mimi naweza penda nikuje ni let it out because ametupatia mpaka platform, amepewa watu mpaka platform ambayo you can come there and talk about what you are feeling like, sijui kama mnaelewa the uniqueness of the show, like mimi saa hii I can just tell you Lucy, ama nikuite Wambo, kuja kaa hapa kwa hii kiti, kuja uniambie about your life story, mnaelewa? Ama nikwambie Wambo ama John, kuja manzi niambie kitu fulani. But you can imagine this channel imekupatia wewe free. Ni nini hiyo haswa unasikia kuitoa huko ndani? Nataka watu wa Ministry of Hope muelewe ni nini hiyo haswa unataka kutoa. Unajua so many channels zenye ziko online, unasikianga mtu anakuambia ongea kitu fulani ya marriage, ongea kitu fulani ya maisha yako, ongea kitu fulani, but this one is just call the number kwa channel, kwa screen yake ya channel yake, kuja uongee kenye iko kwa moyo wako. And then I got encouraged and nikampigia nikamwambia, hello Madam Ruth, kwa sababu anaitwa Madam Ruth, although tutamjua zaidi ya hapo. I just want to come and let it. And the only thing yenye nilimwambia nataka kutoa ni ya venye journey yangu ya media imekuwa, and she gave me the best platform whereby nilijiongea mimi mwenyewe mpaka nikasikia yes, ile kitu yote nilikuwa nataka kuongea kuhusu media nimeongea. So guys, na hapo na hapo ndio mimi huyo Karuse nikafika. So penye mnaniona niko kwa compound yake ambayo anafanyianga Let It Out show. Maybe watu wangu wa Ministry of Hope, that one is just to show you that enda hapo kwa YouTube, kwa Facebook, kwa Instagram, enda usubscribe, ulike, ushare and comment kwa channel ya Let It Out Show. Today we are talking about Let It Out Show. We shall know more about Let It Out Show with Madam Ruth. So guys, before tujue what is Let It Out Show, make sure umeenda hapo kwa channel ya Let It Out Show. Make sure you subscribe, you like, you comment, and we always say positive vibes. You can ask any question na hata hapo atatuambia zile venye tutaweza kumfikia. So I just want to welcome our guest today. And you are looking so nice.
Thank you.
You are so beautiful.
Ah, thank you.
Niambie siri kabla tukujue.
Sasa siri itapewa mwenye already yako mrembo pia.
Guy, hebu niambie, kuna there are people, let me tell you, madam, there are people who are watching there na already wanakuona.
Yeye anaonekana ako na siri.
You are just glowing and you see kuna je mchana. We? Yes. But yes, ni Mungu.
Ni Mungu.
We always say ni God.
Ni Mungu.
Unajua siku hizi kila mtu akiulizwa ni nini ilifanya upate hiyo kitu, ni God.
Yeah, God's grace. Ni God.
Maybe tunaweza kujua.
Yeah.
Yes.
Okay. Viewers, hello. My name is Ruth Herrero, and I am the main host, Let It Out. Yenye nilianzisha tu juzi. It has not been there for so long. So that is what I do at the moment, and that is who I am. That is why I'm here. Yes, I have a lot of things I do, of course, but that's the main reason we are here tonight.
Wow.
Yeah.
Thank you so much. Unajua every time mtu akiambiwa ameanza kitu, na by the way, congratulations. By the way, ina pick a lot. If umeanza juzi na imepick hivyo, I'm just asking myself, in another, let's give it 4 months, utakuwa wapi? Utakuwa mbali sana. Yes, so I have a question. Before uanze kitu, like mimi venye nilianza Ministry of Hope, Mam Ruth, there is a story behind it. Hata wewe venye umeanza hii Let It Out Show, maybe briefly you unaweza tuambia what made you ulete hii show, and it is very unique, by the way. That show of yours is very unique. That's what uliona mimi mwenyewe Nyawira nilikucall nikakwambia kia nani. Kulingana na hii, mimi zile interview zote nimeitwa. Let me just say the truth. Ni story yangu, story mpaka mtu ananiambia utasema hapa, utasema pale, utasema hapa. But yours was like, oh Lucy, you just want to let it out. Hata ukuniuliza what I want, uliniambia you just come, nikupatie platform yenye unasikianga hujawahi toa.
Yeah.
Nyawira wa Kamotho, kuja utoe.
Sasa.
Tell us briefly what made you ulete hiyo Let It Out Show.
Okay.
Yes.
Once again, I will invite you to subscribe to my show.
Yeah.
Hiyo inaitwa The Let It Out Show. Like, subscribe, share. Thank you, and comment positive vibes, as Nyawira has said. Yeah, so when I started, to be very honest with you, Nyawira, you see, I have been watching talk shows ever since kina Oprah Winfrey huko. And then mimi ni wale watu hata primary school kwa list ya noisemakers sikuwa nakosa. So I'm a person who, that is me. I like to talk. I like to look. I always feel there are people who will bottle up emotions. Anaeka mambo ndani, anaeka, anaeka. Unaenda ukiongea na mtu, ukiongea na huyo mtu, I don't know whether you have ever been in a situation unakuta pengine mtu amekukasirikia, for example, hata kwa relationship ama hata tu kwa nini, huko tu nje kwa community, kitu imefanyika, only to find out that it was a misunderstanding, communication haikukua ama yenye ilikuwa haikuwa mzuri. But if those people had spoken ama you had spoken, kumbe ilikuwa tu kitu kidogo. So personally, I am a person who loves the truth. I'm a Christian, nimeokoka. I am not ashamed to say nimeokoka, and I love the Lord. And I love God, God, God. I do God day in, day out. Eh? So, and I have this personal relationship with God. Eh? So for me, it is always, I like to stand with the truth. And I'm the kind of people, if tuseme Ningekuwa wakati wa Jesus, ningekuwa hapo namfuata, ningekuwa hapo side by side na Peter ama Doubting Thomas, wale watu tu walikuwa wanaona tu kitu wanaambia Jesus. Lakini si ni hivi, lakini ati wewe Yesu, wewe usipokuja nikuguze, Mi sitaamini ni wewe.
Ni ukweli. Ni ukweli.
So me, I'm a person who will just say it, eh? Who will just say, "Oh, this is what I think about a certain situation." So sikuangi na wale watu nijua, sikuangi na uoga. Niko hapo, niko kama wewe. I'm a person who is outgoing. Yeah?
Yes.
And for you to be able, I think also to do this thing, you have to be outgoing. So because of that, napendanga ku streamline mambo kwanza. First we talk, we find peace, alafu ndio tuendelee sasa. Kama ni kukosana, tukue tumekosana kama tumeshajua there was no other way. We have already sorted it out. So with this in mind, I have always loved talk shows because talk shows, especially mimi hata za Europe, za America, kitambo tu nilikuanga unaweza nikuta tu the whole day nina watch tu hizo ma talk shows. Ukiniuliza ma talk shows mingi nazijua. So yani ile unaona, ah, huyu ana fight na huyu, kuna hata zingine zilikuanga zinaitwa Jerry Springer. Nilikuanga fan, like some crazy ones. But yani hiyo watu huongea, people talk, watu hutoa chenye kiko ndani yao. So that was the motivation behind starting. I just did what I do best. Yeah, for me, doing this show is what I love, what I do best, and it's a passion. It's something I will do 24 hours without being paid. Yeah, it's just who I am.
Inatoka ndani.
Yeah, iko ndani yangu. I'm not pretending. This is who I am. Yeah, and I always invite people, kuja, kuja tuongee. We even have a platform now where you can ongea na sauti yako, sio mimi tu nitasikia, itasikika huko nje. Yeah. Then on top of that, Nyawe, I am a counselor. I have done counseling. Oh, hiyo profession nilisomea university inaitwa Lampeter. Iko Wales. So I have Iko England.
Where is Wales? Where?
Yes. So there's that section of counseling and being a listener. Saa hizo mambo, hata kama napenda kuongea, pia mi husikiza. Napenda kusikiza and I give someone a fair time to kuongea kenye anataka. So unaona sasa niko na hiyo profession. So if someone comes to me na nilikuwa, there was a time I was doing it as a career. And even now, if I really have to do it, I do do it as a career. Eh? But sijui kama naongea sana, naenda out of topic ama anything, but we are here, it's about me now, eh? And this show, eh?
Yes.
And me, I used to do that when I graduated. I used to do the counseling, eh? Counseling, and I would counsel youth, sana sana youth. Hata sasa my passion iko sana kwa youth, because this is a person whom utamwambia hivi na utakuta umeshape life yake. Unaona? Na hata before I even went for that counseling course, nilikuanga saa zingine tunaenda, I remember once we went for a family gathering, cousins, nini nini, and I spoke to the youth there. I stood up and I spoke. Motivational sio siku zile zilikuwa mingi sana. Most of the things nowadays unakuta watu washasikia. So that time I told them how to associate, don't associate, and some of them were going into high school, nini, na they were very happy. Wengine mpaka walikuwa wananiandikia, "Auntie, ulinisaidia sana." "Kazi kuzo, ulinisaidia sana, you changed my life." Hata vile nilikuwa unakuta, yani mtu alikuwa anaenda wayward, amechange na ako high school. Haya, so ndio nikajua, haya, you mean I touched your lives, eh?
So when this, but that section of counseling, it was like the course I was, that was not the course I was doing, but it was related. So it was like a section to fill my points. So I opted for that one juu ndio niliona I'm already good at. Haya, but the course again I was doing ya uni ni international studies, and hizo in my international relations zote ziko hapo ndani. The reason I was doing that course again ni niongee tu.
Nakuona.
Hata kama sijawahi fanya hiyo kazi. I went to do that course because that course had been done by a lady called Claire Short. Na Claire Short ni wa UK na alikuwa government spokesman and now she's a lady. So that was the motivation behind, and I wanted to be a Claire Short. I wanted to speak for my government. Hata sasa niko tu, maybe they can consider me. I don't know, but I just said I want to be a government spokesman. Whichever government, first of all my Kenyan government. But kama sitakuwa huku, maybe other places. But kama sitakuwa hata government ya binguni.
Ni kadi nini tu. Yes. Ni kweli.
Hapo pa government ya binguni tena, mimi nikikupea neno, utasikia umehubiriwa. And there are many places, many platforms I have ever preached. Hata kwa hii tu YouTube yangu, that is again another motivation. Yeah. You will find me there preaching.
Na, ya, nimeona, waenda waangalie, yes.
Yes. So all those tie up that hiyo kuongea, hiyo kutoa kenye kiko ndani yako. I just feel I'm doing what I'm supposed to be doing. Piti serikali yetu sasa, unless tulipwe na YouTube ama nini, serikali yetu haina hizo talent, kuokota talent za watu Na kuzishikilia na kuzimonetize.
Ni ukweli. Ni ukweli.
So unfortunately we are tuko third world, whatever, so we don't know what is going to happen with this, where it is going to take us.
Ni ukweli.
But because that is my passion and I am able to, and at the moment I'm able to fund myself to sit on the camera and do this, I just do it because I feel I will help someone out there.
Ni ukweli.
So hapo nje, anyone can come to my show. I say it is open. It is, if you notice, I'm speaking Kiswahili and English. Even my guests, if you notice, tunaongeanga zote huko.
Ni ukweli.
Eh?
Ni ukweli.
Yani una feel free. Ukitaka kuongea Kijaluo tukatafute
Translator.
Ongea.
Ni ukweli.
It is for everyone, it is for anyone. Feel free, talk, say what it is that you feel iko ndani yako na bado ukiitoa huko nje itakusaidia na pia itakuwa benefit to someone out there. So that is what we are about.
Wow, that is so nice. Unajua hata umejibu maswali zingine ambako ukapata umefanya ni cancel maswali zingine. That is so good of you. It is always good. Mimi naambianga mtu it is always good ukikaa chini. Unaona at least before you started something, kwanza ulienda na ukasomea. Because kuna wale ambao wanakuona kama tuseme for example uko kwa kwenda kwa government. Watakuuliza tu hizo makaratasi because you can just say that. Lakini you did hiyo already, unajua hiyo already umeencourage mtu pale. Before you say you are a counselor by profession ama you are something, you need to have even papers. Tuambie tu, so wewe kulingana na your show, we unaamini what is Let It Out show?
I think I have pretty much answered it. But still again, Let It Out show is because any other topic, this is where our little logo down there says this is the Let It Out show where we talk about anything and everything. So we talk about anything. We are not limited. As long, the thing is, as long as it is decent, we don't just talk about indecent things. As long as it is helpful, we don't want to hate on anyone. I also try to stay away from politics.
So politics hapana.
Yes.
Unless there is something that really has to be let out there, I try to veer away from politics.
Yes. Yes.
I stay away from politics. So it is letting out something that can build people.
Yeah.
Eh?
Wow, yeah.
It is letting out something again that if you kept inside,
Yeah.
it could be harmful.
Ni ukweli.
Inaweza harm, lakini sio ma zinaitangwaje hizi theories? Kuna hizi theories, yani watu hufikiria this could go wrong, that could go wrong.
We.
Can't remember what the name is. Nini hiyo kitu, yani unakuta kama siku ya COVID unakuta theory inawekwa hapo, inaogopesha watu, you don't even know how to base it.
Yeah. Yes.
Mi siko huko.
Yes.
Siko, yani usilete mambo zingine very complicated zenye hata hatuwezi, tukiitishwa evidence hatujui tunaweza nini.
Yes, naelewa. Yeah, yeah.
I don't like to stay, I like just to deal with common common people who believe in God.
Yeah. Amen.
Yeah? And so far I've been very lucky. Nimekutana tu kwa show yangu na Wakristo.
Wow.
I'm not saying that I cannot host other religions or other tribes or other whatever it is, but when you're more focused on God, unaondoanga mambo mingi, doubts nini.
Ni ukweli.
So this is the Let It Out show, eh, for you. That is how we operate. We are free, we accommodate anyone. Kama sasa ukiangalia huko ndani, there is a show with a pastor where alikuja akaangalia akaona vile watu wameingiza mambo za ushetani, Freemasons, nini.
Freemasons. Yes. Yes.
Okay, in as much as vile nimesema hatutaki kuogopesha watu ama nini, yeye alikuja akisema kuna watu wanamkuta na wanamwambia we want to get out of this.
Yeah. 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 Ni ukweli.
So alikuwa akikuja kwa show, alikuja tu kujaribu kuambia watu ukiambiwa uende huko usiende.
Yes. Ni ukweli.
You see, he kept it simple.
Yes. Yes.
Si ati tuende tukaingia ati mlikunywa damu ya nani ama nini.
Yes.
Me, I don't want to be dramatic.
No.
I try to keep it quite simple.
Naona. Yeah.
But if this is what is going on and you can help people, yeah, why not?
Yeah. Yeah.
Eh?
Yeah.
Then again, kuna ingine, this lady alikuwa Saudi Arabia.
Okay.
Now that was really something because okay, kama tu angekuja tu kuniambia nilikuwa Saudi Arabia nikateswa, ningesema tu hii kila mtu amesikia.
Yes.
And you know there, so hiyo ndio like kichungi yangu nikichagua pale, hii hatutafanya.
Ni ukweli.
Yeah, so ningemwambia tu hapana hiyo, yeah, it is a story, it is a let it out, yes, but hiyo hatutafanya because it is already out there.
Itaogopesha. Yes. Yes.
Ukiingia tu kwa YouTube utafute mtu anaongea vile aliteswa Saudi Arabia ama vile alifanyiwa, you will find those stories there.
Ni ukweli.
At any media platform utakuta hizo stories. But her, she had a positive experience. Now that was like, wow, it was an eyebrow raiser. Hey, really? And I know her personally, so hiyo nilijua sio kuchocha, sio kuwekelea, na alikuwa tu anafanya tu kazi tu ya kawaida kazi za nyumba.
Yes. Yes. In Saudi Arabia.
Yes.
Like she went in, akapatana na a good family.
Yes. Ooh. Hata hakufanyia family moja after talking to her. She had even several, iko hapo kwa YouTube.
Na iko kwa channel yako. So people can go and see.
Let it out. Yes, go and look at that story. Hata yeye anaitwa Lucy kama wewe.
Sisi Lucy tunakuanga na bahati.
Yeah.
Hiyo ni bahati.
So she went, but I also noticed that she really feared God.
Yeah.
I knew her from, like I said, nilimjua.
Yes.
So for her, nilijua she was a God-fearing girl from day one.
Yes.
So hata akienda kule, alienda kama ameweka Mungu mbele. And whatever was supposed to be done when she got there, like not going out of the home that you are employed, nini nini, because we later found out that is usually the main problem. Ukipelekwa mahali unapelekwa, ukitoka nje, you are likely to kutana na mashida. So yeah, she's there, she's telling us something like, wow, you know, Like it is even controversial, yeah? So this is not a controversy where tuna chocha mtu ama tuna hate mtu.
No.
It is just a controversy that is creating interest because there are so many people who would like maybe to go out there and work, but sasa hawawezi. Hata mi still bado, hata kama alisema hiyo yote, bado tu niko okay, niko half convinced, but at least niliona kuna positivity. And if others like her keep coming out, unaona, pengine things would, kuna venye mambo inaweza ongelelewa na ikuwe mzuri. Yeah, so those kind of things are what we do on our show.
Hata sitakuuliza swali juu already hata umejibu. Juu next question ingekuanga, so unajua kuna mtu anaweza sema, kwa hivyo hata mtu already anasikia ni Let It Out show. So there is no, hakuna any activity yenye unafanyanga, Mam Ruth?
No, we don't. It's just talking. Really, Talking is a healing technique.
Mtu ajifungue tu.
That's what we say there. Talking is a healing. It heals others out there and it heals you. And it also glorifies God. Because in each story, if I can be able to bring out God for me in each story, kama story yako, we went, tukaona tu hapa, it was God and God.
Ni ukweli.
There is no other.
Hakuna.
Eh? Story ya Lucy again, the other Lucy. It is God and God.
And God, ni ukweli.
So me, I feel so, hata ndio naonanga this show has been given to me by God. Because at the end of the day, it's glorifying his name.
Ni ukweli.
And that makes me feel I'm doing what I should be doing. Yeah, inanifurahisha sana.
Hata ndio ninaona kwa every statement ukiweka unatupea smile. Yes, na already umeshatuambia watu wenye unaweza taka kwa show.
I'm happy.
Juu ukiangalia hata by the way show nyingi hata watu bado huogopa kuona because ni dramatic na pia zingine ni kiki. You know what is kiki? Ile tu unaleta tu kikitu. Yani kiuongo tu ndio ipik.
Clout chasing.
Clout, yeah, sasa, yes, clout chasing.
Yeah, wanaita clout, yeah. I'm not interested. Hata nilisema nipate views nisipate, sitawahi fanya hizo drama. Me, I'm just interested in the reality. Work with people who want reality, wenye wanataka ukweli, wenye wanataka, yeah, simple, keep it simple, go to the straight to the point. Saidia mwenye atasaidika asaidike na hiyo information tumepeana hapo.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Then tunaendelea tuna maisha.
Then I don't need to ask you ati watu wagani unaletanga kwa show. Already umeshatuambia ni any bora tu kuja utuambie kitu yenye ita benefit, si kitu yenye itakuja urushe watu, because unajua most of the shows, Mam Ruth, zimekuwa za mambo mingi, so unapata hata ni watu few tu wanazifuata. Maybe unaweza tuambia maybe how do people reach, huwa wanakufikiaje? Because mimi I know nilikureach through phone, na maybe kuna watu bado huogopa kupiga phone. You know when tuko kwa media, kuna mtu anasemanga, "Gai, sasa Mam Ruth anaweza chukua simu yangu, oi, sasa anaweza nirudishia message." Maybe unaweza tuambia the way you are making us feel free. So how will you make them free to reach you? Yeah.
Okay, our contacts, maybe it's time to say our contacts. Tuko nazo pale kwa show yetu hapo kwa screen. But pia hapa, allow me to share the contact.
Hapana, ukishare hapa wataenda.
Wataenda.
Na mi nakwambia ukweli, wataenda kusubscribe. Na unajua nataka kuwatuma kwa Let It Out.
Nataka waende huko na wasubscribe.
Mi nataka waende huko.
Yeah, pia wanaweza tupata ile ya Facebook, wanaweza enda Facebook page.
Hiyo inaeleweka.
Hiyo Facebook page waangalie The Let It Out Show na wataona pia kwa YouTube, waende tu YouTube, as you said. Waende YouTube waangalie which show they are interested in watching. Kitaka kuwatch zote, while they are there, subscribe. While you're there, utaona pia contact zetu. Yeah,
Na maybe I just want to, unajua kuna mimi nakuanga na all kind of people. I always say kuna mtu anaweza fikiria ni kama tuna, no. Hii ni show nilipangia by the way. Ukiona nilitoka kwenye nilitoka kazi nikakuja hadi saa 3. Nikakwambia mimi Mam Ruth leo najisacrifice.
Lazima, yeah.
Na si ati nimeleta Mam Ruth, you people you thinking I'm marketing ama nini, because niliona show. Mi nitakwambia ukweli, not everyone anaweza ingia kwa Ministry of Hope. Yes, let me tell you the truth, because kuna venye mtu amejieka. But the moment, na pia mi nitakwambia even others media zenye zinafanyanga watu interview, not everyone anafikianga, wanatu huwa wanafika. But the moment nilisoma niliona your show na ikaniingia, mi nitakwambia ukweli, like I don't follow, mi si followingi channels mingi. Maybe hata unaweza uliza watu wenye wako karibu na mimi. Mimi kama sitaweza, I would rather watch a movie ama nisikilize Bishop JJ. Nampenda sana. Lakini the moment yes, nampromote.
Nampromote, but Who doesn't like him?
Kila mtu anampenda.
Who doesn't?
Unasikia sasa venye niliona yako inafungulia mtu, ndio uliona mpaka nimekuambia aki nispeie time. Najua uko busy, nispeie time. Yes, maybe mi nataka watu waende kwa your channel. Usijaribu kuambia hata email. Endeni kwa Let It Out Show. And guys, this is
Waende, waingie huko, iko YouTube, it's there for you.
Na watu wote wa Ministry of Hope ambao wanatuambianga ati Lucy, mimi nataka kuja kujiongea kwa channel yako.
Free.
Right now I am so busy. Na unajua sahii niko myang hivi ndio nakimbizana na mambo. So nimeshindwa kukaa na mtu chini. But when I saw channel ya Mam Ruth, mimi ilifanya nilete, ndio mtu yote anataka kuja kujiongea. Anything, you just go to, you just call. Enda kwa hiyo Let It, na ukifika hapo first comment, umeniambia ile nini, hata by the way link yangu iko hapo. Na waende, sitawaambia nini niliongea kwa Let It Out. Let them go wasikie nini niliongea. Na umetuambia the latest ni ya Lucy, my namesake wa Saudi.
Saudi.
Yes, na I know hata kama alienda kwa good family, najua kuna mataro, yani kuna those nini yenye alituambia.
Ajisikilie. A lot.
So guys, go kwa Let It Out Show, enda pale usubscribe and make sure kwa comment umesema from Ministry of Hope. We need 30 comments zikisema from Ministry of Hope, and make sure si kuview, it is only subscribe, because mi ilinifurahisha. By the way, I've been searching, nimekuwa nikitafuta zile shows ambayo zinaweza fanya mtu ajitoe. And this hii ndio I think hiyo kusearch ndio iliniletea. Another question, because now najua tunikufunga tunafunga. Kuna ile kitu unaweza taka kuambia, one word of encouragement, maybe kuna ile tu unasikianga utoe apart from hata Let It Out Show, kuna ile unasikianga utoe, toa leo hata wewe. Yes.
Umenipata off guard, eh?
Yes.
Because mimi kwa kutoa, sana sana huwa tu naongea mambo ya kama ku encourage watu. Hata nikipreach, huwa najaribu kusema I like to relate so much to what we are going through as people, eh?
Yes.
Unaweza kuta kama someone nyingine hapo mi hupeana ya the ladies who are, I think, prostitutes in the Book of Kings. And wakaenda, was it the Book of Kings, mahali palikuwa na Solomon the wise judge. Sasa watu uangalia really Solomon, vile alikuwa wise na nini. So these two ladies, they were prostitutes. Wakaenda wakalalia watoto, mmoja akaua mtoto wake kwa kulalia, sijui walikuwa wanalala aje hao.
Yeah, kia nani? People should change how they sleep.
So the point there is the point that I pick from these two ladies. Unapewa kitu na Mungu.
Yes.
Kama sasa vile mi nimepewa Let It Out Show. Whatever it is that God has given you. Huyo alikuwa amepewa mtoto. But aliendelea kulala vile analalanga akiwa single. Akiwa peke yake.
Yake.
Akaua mtoto wake.
Imagine.
Be careful what God has given you. Treat it well. Whatever you're doing, viewers, Nyawira, do it with atmosphere of God. Do it knowing that hii kitu nimepewa na Mungu nifanye.
Amen, ni kweli.
Put God first in everything you do. And also beware that you can lose it. If you just stay carelessly, kama huyo, you will lose your gift. Unaoleka, unakuta wazee wengi, na sio kuwaingilia because even ladies sometimes live like that. Anaolewa, anaoa, but anaendelea tu kuishi ni kama ako single.
Ni kweli.
Yani ile tu ni chombo, ni kama chombo alioa akaweka kwa nyumba. You see? Kama tu ulinunua kikombe ukaweka kwa nyumba, unaitumia when you need it. Unasahau this is something that God has given you. Whatever it is you have, look inside of you, see what God has given you and use it to the glory of God and use it ikusaidie. Otherwise, Be very careful because you could lose it.
Ni ukweli.
Yeah, and that's it.
Mimi ni venye tungekaa hapa, lakini juu ya time, aki, I think ndakutafuta.
For me, yeah.
I think the next interview yenye tutapanga, as much as tutaongea about Let It Out show, I will just give you, you just hata wewe kuja na one topic that you just encourage them, because sahii ndio nimefunguka macho, nikaona now the meaning of those two ladies wenye mmoja alilalia. So it is true, whatever you have, hata mimi whatever I have, ama wacha niseme, niingie tu kidogo niseme, I be careful with now MC Santisia. I must lose him sasa ile kabisa.
Yes. You cannot just live as if he's not there. Take care of it. You cannot, you have to also take care of him. You cannot just live as if he's not there.
Ni ukweli.
Eh?
Yeah.
Lazima umchunge, lazima umu-acknowledge, lazima umpee respect yake, lazima akuwe nafasi yake hapo. Yeah, so otherwise you could just find yourself, yeye ndiye Mungu alikuwa amekuletea na umemlalia, amekufa.
Ni kweli. Guys, before tumalize, before I tell Mam Ruth now awaambie vizuri venye mtaenda msubscribe na mshare na mlike.
Umemwachilia. Yeah.
Niko na swali. Do you think we should bring Mam Ruth again kwa Ministry of Hope? Na this one tunamleta juu ya marriage, especially sisi young youth, eh? Young youth sisi ambao tuko na sasa wanaume. Maybe venye kuna something umesema, uko na mtu kwa nyumba lakini unakaa single life. That's a question mark. Uto ni unakaa how, ni nini hizo unafanya? Uko na mwanaume lakini I think people, I want you to comment as much as you are going to subscribe her YouTube channel, because by the way, this is not marketing we are doing here. I just want you people to learn from her. Na mmesikia ni mwanamke ako na wisdom. So guys, mi naona tutamleta kwa channel. I think next week, this one I will give you. This one I must. This one I will plan with my cameraman. We must.
Thank you.
This one I will give you.
Kuja niwaambie about marriage. Niko na kitu very important ya kusema.
Na nataka uspecify, especially sisi young youth. The moment kama mi venye nimeshikana na Santisia, you tell us ni time gani hata inafikanga una realize you don't have to waste time. Do 1 2 3 Lucy, do 1 2 3 Santisia. Tutamleta next week, lazima nitaipangia. So tuambie penye sasa tuambie waende sasa kwa sasa you are sasa platforms. Waambie platforms zako.
Okay, we have Gmail, Let It Out Show at let the Let It Out Show 10 at gmail.com. We have our Facebook, you like the page.
Yes.
Yeah, the Let It Out Show.
Yeah.
Just search it.
Yes.
Utapata page hapo.
Yes.
Just like.
Yeah.
What, TikTok? No, TikTok I do under my handle.
Okay.
But when you go to Ruth Ferrero, still utakuta logo ya Let It Out Show hapo.
Okay.
You can interact with me.
Yes.
And we are there. We are there. We are all over.
Na kwanza vizuri TikTok. I know my cameraman hiyo Twitter, I mean hiyo TikTok.
Twitter tu ndio hatujaingia.
You know juzi wa TikTok mtu anaweza ingia live na we communicate.
Yeah.
I think hata sana sana mtu akisikia amechomeka sana akuje TikTok.
Yeah.
Na wewe make sure sometimes unaingia huko live.
Unaingia live, yeah.
Yes. So guys, me I just want to say thank you so much, Mam Ruth.
Yes.
Thank you for your time.
No problem.
Hii mwangaza, I mean hii giza si ya nini, si ya mchezo. People have learned a lot from you and you are very simple. And nimelearn kitu, just Lucy, live a simple life na uweke Mungu mbele. Thank you so much and may God bless you.
Thank you.
Na nini ilikuwa tamu sana, nimeona homa imereduce.
Yeah.
Thank you sana. So guys, thank you.
Yeah.
Tulikuwa na Mam Ruth, mi nasemanga CEO wa Let It Out Show. Anything unaonanga umeletewa, especially ni ya kuwafunza. Kuna time utakuwa umeanguka mahali and you will not be able kuwatch. At least sahi mnapata hata mkona. Sasa mimi hata sijui kama nitakuwa namuita Counselor Ruth. Ako hapo anaweza wa cancel and una move from one step to another. So subscribe to her YouTube channel, just like and comment and ufinye hiyo nini button ya notification bell. You know mimi naambianga notification bell ni ya nini? In case anarusha any content yake inakuwa alert na unaenda unaona na una learn. Ni mimi wenyu Nyawira wa Kamotho na tulikuwa na Madam Ruth, CEO, the owner of Let It Out Show. Ciao.